Kwanza niweze kumshukuru Mungu kwa kibali hichi na vile vile niweze kushukuru kamati ya kanisa kwa kunipa nafasi kama na hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
So kabla hatujaendelea, ningetamani kuimba wimbo wa wokovu ila sijui namba. Najua tu jina. Wimbo na Neema ya Goligota. Sijui namba.
Seti seti.
Bwana Yesu asifiwe. Mama Baraka, simama tusaidie. Sauti za kama ni ya 15 117.
Msaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusaidiane. Ni wimbo wa wokovu namba 117. Nilipofika Goligota nikaiona
Neema tena neema yako, neema ya Goligota, kama mahali kubwa,
Uishio mahali pa kuinuka, e Mungu muumba mbingu na nchi. E Baba, tazama mwana wako, nimesimama mbele ya wana wako, mbele ya watumishi wako. E Mungu wangu, nakualika uweze kuja kuwa spika mbele ya wana wako, kwa maana peke yangu siwezi lolote, kwa maana mimi ni mwanadamu, Mungu wangu. Natazama haya maneno nayokwenda kuyanena mbele ya kondoo wako ni maneno yako, wala si ya kwangu. Mungu wangu, naamini kuwa utakwenda kuwa pamoja nami kuanza pale nitakapoanza na pale nitakapoishia. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Mathayo, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 tuanza mstari wa 11 hadi mstari wa 12.
11, 11 hadi 12 Mathayo.
Hadi 12.
Tunasoma kwa msaada wa Mungu. Amini nawaambieni, hajaonekana, hajatokea mtu katika wazao wa wana wa aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. 12 na mwisho. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kabla hatujakwenda ugusia au kwenda kusema kile ambacho tutakwenda kukumbushana siku ya leo, ningependa niulize kwa kanisa, hivi ni nani aliyemlipa Yesu ili aweze kuja kumkomboa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
So, kwa siku ya leo nataka tuzungumze au tukumbushane kuhusiana na neno kuwa tumekombolewa kwa neema, lakini hatuendi kwa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Tunataka tuzungumze kuhusiana na neno tumekombolewa kwa neema, lakini hatuendi kwa neema. Kwa sababu kuja kwake Yesu kuzaliwa kama mwanadamu na akafa kifo cha aibu ilikuwa ni neema kwetu sisi ambao tulikuwa tumepotea na dhambi, sisi ambao tulikuwa tustahili hata kuokolewa, lakini aliacha kiti chake cha enzi, aliacha uungu wake kwa sababu yetu. Ilikuwa ni neema ambayo ilikuja juu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Mbele yote tuweze kujua kwanza neno neema ni nini na kukombolewa ni nini. Neema tunaweza tukasema kuwa ni bahati ambayo unaipata sehemu ambayo haukustahili. Kwa sababu tukiangalia ukombozi wa wanadamu, hatukustahili kwa vile ambavyo tulikuwa tayari tumeshafanya nini? Tumeshamuasi Mungu. Lakini kwa kuwa yeye si mwingi wa hasira, yeye ni mwingi wa rehema, tulipata neema machoni pake. Akaja akazaliwa kama mwanadamu akatukomboa. Na neno kukombolewa ni kama vile kuwekwa huru. Kuwekwa huru, yani ulikuwa uko sehemu fulani yani ambao umefungwa, lakini ukaja ukakombolewa, yani umefanywa kuwa huru. Na sisi kwa Yesu Kristo kuja kufa kwa ajili yetu kulitufanya sisi kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Tukumbuke kuwa tunakumbushana kuhusiana na neno tulikombolewa kwa neema, lakini hatuendi kwa neema. Watu wengi huwa na mazoea ya kusema kuwa kwa kuwa tulikombolewa kwa neema, niko huru kutenda vyovyote vile ninavyojisikia, kwa sababu mbinguni tutaenda kwa neema. Mungu wetu aturumie sana. Mbinguni hatutaenda tu kwa neema, kwa sababu Yesu alijitoa Alijitoa kwetu, aliona huruma zake zilikuwa nyingi juu yetu, eti kuwa tutaenda tu kwa sababu alituhurumia. Neema ilikuja kwetu na hivyo hivyo tutaenda tena kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Maandiko yametuambia kuwa mbingu inatekwa na wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mbingu inatekwa na wenye nguvu. Hivi mtu mwenye nguvu utamjua aje? Utamjua mwenye nguvu kwa kuikaa chini? Mwenye nguvu anatumika ni sana, anaonyesha nguvu zake. Na kwa kuonyesha nguvu unatakiwa ufanye, unatakiwa utumike kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Na sasa sisi hatutagusia kuhusiana na kazi ya kimwili. Tutagusia kuhusiana na kazi ile ya kiroho inayotupasa sisi kama Wakristo kufanya nini? Kuitenda. Ili nguvu zetu ziweze kufanya nini? Ziweze kuonekana kuwa tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ili sisi Wakristo tuzioneshe nguvu zetu, ili mtu ajue kweli yule ana nguvu. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kuitumika ni kuitumika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Tufungue Biblia zetu kwenye Yohana 6, Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 28 hadi ule wa 29. Tuone kazi ya Bwana au kazi ya Mungu ile ambayo inayotupasa sisi kama Wakristo kuitumika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
6 mstari wa 28 hadi ule wa 29.
28 inasema, Yohana, umesema Yohana Mtakatifu 6:28.
Ndiyo, Yohana Mtakatifu. Ndiyo.
Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? 29. Yesu akajibu akamwambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Maandiko yametuambia kazi ya Mungu ni ipi?
Mwamini yeye aliyetumwa na yeye.
Ni nani aliyetumwa na yeye? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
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 Manake kazi ya Mungu ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Na yeye aliyetumwa na yeye ni Yesu Kristo ambaye alikuja kwetu. Alizaliwa kama mwanadamu. Akaja kwetu akaishi na mwili huu wa mnyama. Akateseka kama jinsi na sisi tunavyoteseka ukijikata kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Tumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Lakini huo ni mwanzo wa kazi sasa, kwa sababu unapomwamini Yesu Kristo kuna hatua ambayo unatakiwa sasa uitumike kama vile mwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hatuishii tu kwa kuamini, bali tunafanya nini? Tunatakiwa sasa tuendeleze ile kazi sasa ambayo tumesema sasa hivi tumeianza kazi rasmi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Tunapomwamini Yesu Kristo, cha kwanza tunachokitumika tunabatizwa. Huo ndio mwanzo. Huo ndio mwanzo. Baada ya kumwamini Kristo unafanya nini? Unabatizwa. Marko 16:16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Marko 16:16. Maandiko yanasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Tumesikia maandiko mbele yalituambia kuwa kazi ya Mungu ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Hapa kwenye Marko 16:16 imetuambia kuwa aaminiye na kubatizwa Ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake tunapoingia katika kazi ya Mungu tunafanya nini? Tunabatizwa. Hapo tunafanya nini? Tunabatizwa kwa kuwa tumeingia katika kazi ya Mungu. Kwa sababu kazi yake ni kufanya nini? Ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe. Na kinachobatizwa sio huu mwili. Kinachobatizwa ni roho zetu. Kwa sababu mara nyingi wengi wanafikiriaga kubatizwa ni ile kwenda kudumbukizwa kwenye maji na kusimama, nafikiria nimeshamaliza, nimebatizwa. Kinachobatizwa ni moyo wako. Moyo wako ndo unabatizwa. Na ndio maana ni vizuri unapochukua hatua ya kubatizwa, usibatizwe tu kwa sababu maandiko yanasema tuzaliwe mara ya pili. Hapana. Batizwa pale ambako moyo wako umefanya nini? Umejisikia kuwa sasa hivi nipo tayari kumtumikia Mungu wangu. Sasa hivi ninao utayari. Usiende tu kwa sababu ni kubatizwa. Sawa, tunaelewa. Kuna wale watoto ambao wanabatizwa anasukumwa na mzazi, uende ubatizwe. Hiyo nayo ni makosa ya mzazi, kwa sababu unapokwenda kumsukuma mtoto umekwenda kumuingiza katika sehemu ambayo labda hajaitambua vizuri, hajajua ni kipi cha kutumika baada ya kubatizwa. Kwa sababu baada ya kubatizwa hatuikai, kwa sababu kazi yake ndio imeanza. Kwa sababu unapobatizwa ndio umefungua ufunguo wa kazi na ndio umefungua ufunguo wa vita na shetani. Unapomsukuma mtoto anaenda tu ubatizwe, ina furaha na tena ina madhara yake. So ni vyema yeye mwenyewe nafsi yake iseme kuwa sasa hivi niko tayari kufanya nini? Kumtumikia Mungu. Sasa hivi niko tayari kutenda hii kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinachobatizwa sio huu mwili, kinachobatizwa ni roho ya mtu. Kwa sababu yale maji yanakwenda kuosha mwili tu, lakini ubatizo unakuwa uko katika nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa sababu ya watu kwenda kubatizwa tu kwa sababu maandiko yamesema tuzaliwe mara ya pili, inaleta madhara kubwa. Unakuta watu wanakuwa, mtu amebatizwa lakini hajui ni kipi atumike baada ya kubatizwa. Hajui ni njia ipi ya kuanzia baada ya kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Nichukue mfano mimi mwenyewe. Mimi nilibatizwa kipindi ya safari ya kuja Marekani. Ile kipindi ya masafari ya kuja Marekani ndo nilibatizwa. Unajua wazee akishasikia Marekani kubatizwa utaenda lipia pesa nini na nini. Sasa licha ya hivyo babangu mwenyewe hakuwa mtu wa kanisa sana. So alikuwa ndo bado ameanza kwenda kanisani. So ilikuwa kama alikuwa bado ana miezi mingapi? Ndio ilikuwa kipindi ambacho tumebatizwa. Yaani nimebatizwa yani siku mbili kabla ya safari ya kuja Marekani. Nilikuwa sijui chochote kile kuhusiana na mambo haya ya Biblia. Licha ya kuwa nilikuwa ninajifunza na wale mashahidi wa Yehova pale nyumbani, lakini haikuwa mara kwa mara. Ndicho kipindi nilikwenda kubatizwa. Sikuwa najua chochote. Lakini kama nilikuja kujua kuhusiana na Biblia sana ni hapa Marekani sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Hapa Marekani ndo nilikuja kuanzia huduma zangu zote ambazo nilianza kuzitumika. Bwana Yesu asifiwe. Si eti kwamba nilianzia Afrika, hapana. Nilianzia hapa hapa hivi. Lakini nilivyobatizwa ilikuwa ni kusukumwa, twende twende ubatizwe. Hata nilivyopelekwa sikujua kama tunaenda kubatizwa. Tumeshafika kanisani kule. Na tunafika pale, mwalimu wa kanisa akafika pale akauliza mzee wangu, sasa mmeshaniamua wote ndio mnaenda kubatizwa? Mimi mwenyewe nikajiuliza, yani tunaenda kubatizwa tu hivi hivi, hakuna yani mtu hakuna hata kuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Sasa unaweza ukaiona ni raha mtoto wangu amebatizwa, lakini haujui ni kipi ambacho umekwenda kufanya, ni umekwenda kukijenga katika nafsi ya mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ndio maana ni heri umwache mtoto wako mwenyewe ajiamulie kuwa hapa niko tayari kutumika hivi, kwa sababu ambacho anakwenda kukiandaa pale ni maisha yake yeye na Mungu wake.
Kwa sababu ukimsukuma na ndani ya nafsi yake hajaamini bado, wewe ndio umemsukuma naenda, kwa kuwa wewe ndio unaamini ila sio yeye. Mungu wetu aturumie. Ni heri yeye ambaye anakwenda kutumika hicho kitendo aamini yeye mwenyewe, ndo aamue yeye mwenyewe eti ninaenda. Kwa sababu hiyo ndiyo nini? Hiyo ndiyo furaha kwake na hiyo ndiyo furaha hata kwa Mungu pia. Lakini akisukumwa ataenda tu kwa sababu ni tii sauti ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Hivyo niseme kuwa ubatizo, tusiwe tunabatizwa tu au tusibatizwe tu kwa sababu maandiko yanasema tuzaliwe mara ya pili, ambaye hakuzaliwa mara ya pili hata uone ufalme wa mbingu. Je, nafsi yako iko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa sababu utayari wa nafsi yako ndio ambao utasababisha uende ubatizwe. Na baada ya kubatizwa hatuikai tu, bali inatakiwa sasa tuishi maisha ambayo itakayotutambulisha kwa watu kama vile wabatizwa. Ninaamini walio wengi wangelikuwa wanajua kuwa ipo kazi baada ya kubatizwa. Sio kila mtu ndo angekuwa anakimbilia kwenda kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa sababu waliobatizwa wengi anajiandaa kuwa mtu mwema ile mwezi kabla ya ubatizo na zile wiki kabla ya ubatizo. Lakini ikipita mwezi mmoja ameshabatizwa, anarudi tena ule wa zamani. Mungu wetu aturumie. So ni vyema mtu awe na utayari, na ni vyema ujue kuwa baada ya ubatizo una kazi ya kuitumika. Baada ya ubatizo sio eti kwamba ndo utaikaa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kuna mambo machache tu, mambo manne ambayo nimeyaweka chini kama vile maisha yetu sisi wa Kristo baada ya ubatizo. Yaani yale ambayo tunatakiwa kuyaishi baada ya ubatizo, au yale ambayo Mkristo ambaye amebatizwa anatakiwa kuyaishi, kwa sababu umemwamini Kristo, umebatizwa, umefungua ufunguo wa kazi ya Mungu. Sasa je, unatakiwa uishi vipi ili uweze kuendelea kumpendeza Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Jambo la kwanza ni ile ambalo tumesema ukishaamini, hiyo ndio hatua ya kwanza. Unaamini kwanza, yani imani inakaa ndani mwako. Unaamini kwanza, kisha unafanya nini? Una hatua ya kubatizwa inafuata. So yani kuishi katika imani. Kwenye kitabu chetu hicho hicho cha Marko 16:16. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Jambo letu la pili ni kumvaa Kristo. Tusome Wagalatia 3:26 hadi mstari ule wa 27.
Galatia
Wagalatia sura ya 3 mstari wake wa 26 hadi ule wa 27.
3:6 3 ngapi?
3:6, 26 hadi 27.
3:6 20 na ngapi?
3:6, 26 hadi 27.
Wagalatia 3:20.
Sorry, ni sura ya 3 mstari wa 26 hadi 27.
Haya. 26 inasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani kati ya Kristo Yesu.
Kwa njia
27. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Ukisoma ule mstari wa 27 imetuambia kuwa maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema ndio jambo letu la pili baada ya kubatizwa. Cha kwanza unaamini, cha pili unamvaa Kristo, kumvaa Kristo. Yeyote aliyebatizwa ameuvaa mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Ukishamvaa Kristo, wewe tena sio tena wa kuanza kusemewa kwa sifa mbaya.
Kwa sababu uliyemvaa hakuwa na sifa mbaya, bali alikuwa na sifa njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe. Jambo letu la tatu, kuishi Kristo. Wakorinto wa pili
Wakorinto wa pili
sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 3.
sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wakorinto wa pili tunasoma kwa msaada wa Mungu. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? 2. Ninyi ndinyi barua yetu aliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. 3. Mnadhani mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo
Ikatibu.
tulioikatibu iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Tumesema jambo letu la tatu ni kuishi Kristo. Sisi wa Kristo tumefananishwa sawasawa na barua. Sisi ni barua ya Kristo ambayo haijaandikwa kwenye vibao, kwa sababu barua ukiandika hata na wino inafanya nini? Inafutika. Lakini sisi ni barua ambayo imekwenda kuandikwa katika nini? Katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Kristo amekwenda kuandikwa ndani ya mioyo yetu. Ndipo pale ambako nimesema kuwa kinachobatizwa sio huu mwili, bali kinachobatizwa ni nafsi yako. Ukibatizwa, Kristo anakwenda kuandikwa kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe. Maana yake maisha yako yote utakayoyaishi yanakuwa ni maisha ya nini? Ya Kikristo. Yanakuwa ni maisha ambayo Kristo aliyaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Ukipika picha maisha yote ya Kristo, Kristo alijaribiwa. Kristo alipitia misukosuko nyingi. Kristo aliishi katika kipindi kigumu sana. Labda wengine wetu labda hatungeweza kukiishi, lakini yeye alisimama katika imani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Jambo letu la kwanza ilikuwa ni kuishi katika imani. Yeye aliishi katika imani yake. Na ni vyema hata wewe Mkristo unapojaribiwa, unapopitia katika magumu ya aina gani, lakini ukumbuke kuwa uishi katika imani yako. Umuishi Kristo. Kwa sababu gani? Yeye Kristo alipitia magumu ambayo yako zaidi ya hayo unayoyapitia, lakini aliishi katika imani yake. Na wewe unapochukua maamuzi ya kusema mimi leo ninabatizwa, au mimi leo ninachukua hatua kusema ninamwamini Kristo kuwa mwamba mwokozi wa maisha yangu, hakikisha upo tayari kuishi katika imani ya Kristo. Hakikisha upo tayari kumvaa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa sababu kubatizwa sio ile tu kwa eti ninabatizwa tu kwa sababu na mimi nijulikane nimeshabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini utambue kuwa unapobatizwa unatakiwa uishi katika imani, unatakiwa umvae Kristo, unatakiwa umuishi Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kwa sababu usipotumika mambo kama na hayo na kipindi umeshamkubali Yesu Kristo, ujue unamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walio wengi tuna deni hiyo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Na jambo la mwisho ambalo ni la nne, Mungu atukuzwe kwako. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 hadi ule wa 16.
Mathayo ngapi?
Mathayo sura ya 5
Sura ya 5 Mathayo nasema ngapi?
mstari wa 13 hadi ule wa 16.
13 hadi 16 nasema Mathayo. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. 15. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Mwisho ngapi?
16.
16 na mwisho nasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Jambo letu la mwisho ni Mungu atukuzwe kwako. Kama vile mbatizwa au kama vile muamini ambaye mwendo umeamini Kristo. Kristo atukuzwe kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa sababu wa Kristo tumefananishwa sawasawa na nuru. Tukisema nuru ni sawasawa, tuchukue mfano hizi taa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukizima hizi taa hapa tutaonana? Si tutakuwa kwenye giza, tutaanza kutafutana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Na ndivyo tulivyokuwa wanadamu kabla ya Yesu. Tulivyokuwa katika dhambi, tulikuwa katika giza. Tulikuwa hatujui twende wapi na tuelekee wapi. Lakini kwa kuwa yeye ni mwingi wa huruma, tulipata neema mbele ya macho yake. Alizaliwa kama mwanadamu, akaja kwetu kama nuru ya ulimwengu, akatuonesha ni njia ipi ambayo inatupasa kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amena.
Yeyote yule aliyemwamini alifanyika kuwa nuru, kwa sababu ukishambatana na mwanga wewe sio giza tena, wewe umeshakuwa wa mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Maneno haya alikuwa akiwaambia mkutano kuwa wao ni nuru ya ulimwengu wa sasa, wale waliokuwa wa karibu yake, wa mitume wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Yaani haingeliwezekana Yesu aje aishi na mitume wake alafu wale wa mitume wasishike kitu chochote kile alichokifundisha, baadaye wale wa mitume washindwe kuongoza njia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini kwa kuwa waliambatana na nuru, na hata baada ya Yesu Kristo kupaa kwenda mbinguni, ile nuru ilibaki ikiangaza, na mpaka sasa hivi tunasimama tunalitangaza jina la Yesu Kristo, kwa sababu nuru ile haikuzimika baada ya Yesu Kristo kupaa kwenda mbinguni. Nuru ile iliendelea kung'aa, nuru ile iliendelea kutukuka, na nuru ile iliendelea kutukuka kwa sababu Kristo aliendelea kuonekana katika wale ambao walikuwa wamemwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kristo alikuwa akionekana ndani yao ya wale ambao walikuwa wakimwamini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mara nyingi waga tumezoea kusema Petro alimkanaga Yesu kwa sababu aliogopaga kifo. Sawa, alimkana Yesu. Lakini kuna maneno ambayo alianza kuambiwa kabla ya kumkana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Ni kipi kilichomtambulisha Petro kwa wale Wayahudi eti kwa huyu naye alikuwa na Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Sio matendo tu, kwa sababu ni vingi. Ndugu zangu, tusio watu wa kuhubiriwa tunasahau. Nafikiria mchungaji alishavihubiri hapa, tena sio mbali sana. Ni kama wiki 3 tu ndo zimepita au wiki 2. Kama sio mchungaji atakuwa ni mwinjilisti. Ilikuwa kama ni wiki 3 hapa au wiki 2 zimepita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Sote mbona tumekaa kimya, tukumbuke. Tunahitaji sasa tusikie vile ambavyo vilisababisha Petro aweze kujulikana na Wayahudi, aweze kujulikana kwa Wayahudi.
Kutembea kwake.
Moja hiyo.
Kusema kwake.
Mbili.
Yote litufanana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Jumla yote, mzee ametuambia jumla yote alifanya nini? Alimfanana Kristo. Na hata na sisi pia tunapoonekana kwa watu, Mungu atukuzwe kupitia sisi. Aseme kweli, pale nimeona mtu ambaye ameokoka, nimekutanana na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mtu atakaposikia kuongea kwako aseme kuwa yes, nimesikia maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtu akisikia kuongea kwako anajiuliza, si ndio anasemaga naokoka huyu. Sasa najitaga ni Mkristo huyu. Ndio jinsi Mkristo anaongeaga kweli hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anayetukanwa sio wewe. Anayetukanwa ameshakuwa Kristo. Kwa sababu unajiita wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Maana yake tunapotenda mema sisi, anayetukuzwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Lakini tunapotenda mabaya sisi, anayeona aibu ni Mungu. Kwa sababu sisi tunajiita ni wa kwake. Na kujiita sisi wa kwake, lakini yale tunayoyatenda bado hayajamfanana. Yanaendelea kutuonesha mbele yake kuwa sisi bado tuna deni ya kumlipa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Tukumbuke kuwa tulikombolewa kwa neema sawa, lakini tukumbuke mbinguni hatutaenda kwa neema. Inatupasa tuzitende kazi. Tuzitende zile kazi zinazotupasa sisi kuzitenda ili tuweze kufikia ile nchi tuliyoahidiwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Huko ndugu zetu wengi ambao wanaamini hivyo kuwa kwa kuwa tulikombolewa kwa neema, mbinguni tutaenda kwa neema, tuko huru. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alisema kuwa tuko huru kweli, lakini uhuru wenu sio juu ya kimwili, sio juu ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Na maandiko tena yakatukumbusha kuwa wingi wa neema zake Mungu unatuvuta tuweze kufanya nini? Tupase kutubu. Neema za Mungu zinapozidi sana zinatuvuta ili tupase kutubu, kwa sababu itakapowaka hasira yake, ili tusiweze kuangamia, kwa sababu jehanamu hatukuwekewa sisi ambao tuna muda wa kutengeneza, bali jehanamu iliwekewa shetani na wale malaika wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunao muda sisi ambao tunaishi chini ya jua. Tunao muda sisi ambao bado tunatembea na tunapumua. Tusisubirie mpaka ile siku ya mwisho. Ni mtu mmoja kwa wakumi ambaye anapataga nafasi ya kuacha naongea mbele ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine kifo kikija na ameenda hivyo hivyo. Na kuna wengine atapata nafasi labda ya kuongea. Sasa usitegemee kuwa nitasubiria mpaka ile siku nimeshakuwa kitandani hivi ndo nitaanza munitie mchungaji, munitie mwinjilisti, munitie mzee wa kanisa. Mungu wetu aturumie sana. Muda tulio nao ni huo ambao uko sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Neema ile tuliyoipata ile neema iwe inatuvuta kila mara kutubu dhambi zetu tunazozitenda. Ile neema isiwe chanzo ya sisi kuendelea kuwa machukizo mbele za Mungu, bali iwe ile neema iwe ni chanzo na iwe ni chachu ya sisi kurudi, ya sisi kumsogelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Na si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali yeye ndiye aliyetupenda sisi kwanza, akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote yule atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Umeshamwamini Yesu Kristo, usikubali sasa upotee. Yawezekana ulibatizwa pasipo wewe kutaka. Yawezekana uliamuliwa nenda tu pasipo wewe kuamua mwenyewe, lakini kisiwe chanzo au kisiwe kisiki cha kukuzuia, bali kwa kuwa ulitenda vile, basi songa mbele, anzia safari pale ulipoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Usiseme kwa kuwa mimi mzee wangu Tundu alinifosi, basi nitasubiri mpaka pale nitakapojisikia utayari. Jua kuwa ulienda kuvitangaza vita na ulimwengu wa giza. Inatakiwa usimame imara katika kuitenda kazi, kama jinsi ulivyomwamini yeye aliyetumwa na yeye. Ile neema haitarudi kwako mara pili. Ile neema ilikuja kwako mara moja na ukaamini, na vile ulivyoamini itende sasa kazi yake. Ishi katika imani, mvae Kristo na Mungu atukuzwe kupitia wewe ambao umejiita kuwa wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Wewe uwe barua ambayo unawakumbusha watu kuwa kwa Yesu Kristo, Kristo anabadilisha maisha ya watu. Kristo anatenda hili na hili, kwa sababu tuliona kwa Paulo ambaye alikuwa akiitwa Sauli. Alitoka kuitwa Sauli akaitwa Paulo. Alikuwa ni mtu ambaye mwenye kunyanyasa kanisa, lakini mwisho wa siku neema alivyofika kwake alianza kuzitenda kazi. Leo ni mimi na wewe. Yawezekana neema imeshakufikia na ukaitendea kazi ile neema, lakini bado haujajikita kwenye kuzitenda kazi za Mungu. Simama katika kuitenda kazi ya Mungu. Itumike kazi ya Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kutukuzwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kama jinsi vile ambavyo Mungu alimtoa mwana kwa ajili yetu, ili sisi tuliokuwa tumepotea, ambao tuliokuwa tumezama matopeni, tusiweze kuendelea kuzama, bali tuweze kuoshwa, tuweze kufanywa kuwa vyombo ambavyo ni vyombo visafi, tuweze kufanywa kuwa wa thamani, ili tuweze kuona nchi ile ya ahadi hapo mbele ya safari ambayo tukitegemea kuwa tunazitenda kazi ili siku moja tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Inatupasa sisi kama vile waaminio kuishi katika kuitenda kazi ya Mungu na kuishi maisha yanayomtambulisha Mungu, kwa kuwa sisi ni barua zinazosomeka na watu ambao wako nje. Haitakuwa ni vyema sisi ambao tuko katika Kristo tunakuwa tena ndio watu ambao wakutuma jina la Kristo linadharaulika. Wakutuma jina la Kristo linaonekana ni jina la kawaida, bali inatakiwa tulifanye jina la Kristo lionekane ni jina lenye thamani. Tumuoneshe Kristo kuwa Kristo ni mwenye kubadilisha, Kristo ni mwenye kuwafanya watu waweze kufanywa kuwa viumbe vipya, na Mungu atubariki sote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.